Mambo vipi? Ebana, furaha yangu mimi siku zote ni kuona vijana wakiuliza maswali juu ya vitu ambavyo hawavifahamu. Sasa leo kipaza cha Niambie kimeanguka tena mtaani kwako, na vitu ambavyo nakuja kuzungumza na wewe kijana mwenzangu ni kutaka kuona hivi unawezaje kuhakikisha wale viongozi ambao tumewachagua wakaweza kutimiza majukumu yao, na viongozi hawa ni wale viongozi wa mtaa pamoja na vitongoji. Sasa hapo hapo ulipo, embu anza kujiuliza ni maswali gani ambayo leo ungependa kuyauliza, na usiwaze kuhusu majibu. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha majibu yote ya maswali yako unaenda kuyapata kupitia Niambie. Twenzetu kitaa tukasikilize washikaji.
Kwa kipindi cha nyuma tuliweza kuona watoto wa kike ushirika wao ukiwa mdogo, lakini kwa sasa tumeweza kuona sura mbalimbali zikiweza kujitokeza katika swala zima la uongozi. Kwa ningependa kujua takwimu, tulipotoka tulikuwa katika asilimia, ushirika wao ulikuwa katika asilimia ngapi, tulipo sasa ushirika wao upo katika asilimia ngapi, na tunakoenda ushirika wao utakuwa katika asilimia ngapi?
Katika kipindi cha uchaguzi wanaojitokeza ni wanawake na wanaume, lakini wanaopata ni wanaume, wanawake wanakosa. Je, ni sawa au wanawake hawapaswi kuongoza?
Sisi ni wanawake ambayo ni kama mimi mwanamke naamka asubuhi, nafanya shughuli zangu, naenda hivi naenda hivi, lakini kwenye serikali au kwenye serikali za mitaa mimi sipati wakati wa kutembelea huko. Nitapataje taarifa kutoka huko?
Sasa hivi kuna majukwaa au matamasha yanayoweza kusaidia wanawake kukidhi mahitaji yao kama wanahitaji kuwa viongozi au ndo bila kupitia vikazo wanavyopitia sasa hivi. Ndo hivyo tunauliza.
Ni jinsi gani ambavyo wanaume tunaweza kuwasaidia mabinti ambao wanaonyesha nia ya kuhitaji kuwa viongozi bila kuona aibu.
Sasa hayo yalikuwa ni maswali machache kati ya mengi sana ambayo nimeweza kuyapata mtaani. Najua wewe unanitizama sasa hivi unaweza ukawa na swali ambalo ungependa kuliuliza. Naomba dondosha swali lako hapo chini kwenye comment, niulize swali lolote na mimi nitahakikisha maswali yote utaenda kupata majibu kupitia hapa hapa Niambie. Lakini pia unaweza kutusikiliza kupitia Clouds FM kila siku za Jumamosi kila ifikapo saa 5 kamili za asubuhi. Kipindi ni kimoja tu cha vijana, Niambie. Sasa unakosaje kusikiliza Niambie we kama kijana wa kijanja? Njoo hapo uchonge na wana, utapata madini na nondo zote ambazo zinakuhusu wewe kijana wa leo. Hii ni Niambie, namba moja kwa vijana. Usikose mtu wangu.